Mikono yangu na miguu ya kuwa ni mimi. Watu wenye roho za Tomaso wao wako hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara Freemason, mara Nigeria, mara nini? Mimi ni wa Tanzania hapa, Teki Kuma. Haleluya. Mimi ni Mnyakyusa, ni Mgogo, ni Mjaluo, ni Mjita wa chama wa Jasu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia hapana, hutaondoka. Hutaondoka. Nikamwambia sasa muumini anaitwa nani? Akaniambia Mama Jack, wewe muumini kama umo, naomba tu nikurekebishe kidogo. Usiwe na wahi kuwatamkia maneno mabaya. Unajua kinywa chako kimetakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usije ukadhani kwamba unasali hapa huna upako. Ndio maana mtu akishaanza kuja hapa tayari maadui wanaanza kumuogopa. Haleluya! Utaona wangu watu wanakukimbia maana wanaona hii mambo chafu. Haleluya! Waliokuwa wachawi utaona tu. Utasikia tu. Na unaanza kwamba tunakuogopa sasa hivi. Ukiwa tayari umeshaanza kuwa safi katika jina la Yesu. Haleluya! Hey! Ukikaa na mfalme unakuwa mfalme. Ukikaa na mtu anayemiliki lazima umiliki. Lakini ukikaa na mtu ambaye hajui nini maana ya kumiliki ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Una rafiki miaka 50 hamna chochote unachokifanya tofauti na umbea na maneno. Mkinunua sana ni kanga. Maana akili zinafanana. Lakini siku ukipata rafiki ambaye ana mawazo mazuri ya kumiliki biashara, ya kununua magari, utaanza kuona naona afikiria hivi huwa kuna baskeli, hivi huwa kuna gari. Ninasema ukweli na dunia isikie, watoto wangu lazima watamiliki katika jina la Yesu. Haleluya! Nikasema mtu anayeabudu kwangu miaka 10 ijayo, robo tatu ya kanisa langu watakuwa na magari. Ukubali, ukatae. Asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Mtu wakati mmoja alipeleleza. Unapeleleza mimi? Unampeleleza Mungu?
Amina.
Unaposikia kibali ni Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena mshamba kiroho unayeniangalia kimwili. Hii ni body tu.
Amina.
Ni mwili tu.
Amina.
Anayenguruma ni mwingine, ukitulia vizuri utamuona. Yaani ukiona mtu anakuambia eti wengine unaongoza, nashangaa. Wazee wazima wanaongozwa na katoto. Unajua huyu ni mshamba huyu. Sio wa nchi hii. Wa nchi inayotiririka asali na maziwa utamjua tu ni mjanja. Lakini wa nchi nyingine utamuelewa tu hivyo tena. Unaangalia mwili. Yaani bado ni mshamba kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekucontrol ni Mungu, sio mimi, ni mwanadamu tu. Anayecontrol ni Mungu katika jina la Yesu. Na anayetamka ni Mungu katika jina la Yesu. Haleluya! Mshike mkono jirani yako mwambie ukiwa na rafiki mzuri utakuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani usali kwa mtumishi mwenye upako namna hii alafu uendelee kuwa maisha yako ya chini na kataa. Haiwezekani usali kwa mtumishi mwenye upako namna hii alafu ndoa yako ya shida na kataa. Haiwezekani usali kwa mtumishi mwenye upako namna hii alafu hata mtaa usikujue na kataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama muumini wangu alitamka hivyo na akaanza kuona majibu na akakimbia kuja kutubu, je, mimi? Mtoto wangu mmoja akanifurahisha akaniambia, ni baba, hivi vitambaa kwa kweli ni ajabu na kweli. Hivi vitambaa nimeviogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa acha wale ambao mtoto anaweza akachemka akamwekea kitambaa au yeye mwenyewe akasikia kitu kinauma akaweka kitambaa akapona, ni wengi.
Amina.
Hebu ambaye umewahi kuonyesha, hebu naomba nionyeshe mtoto ambao amewahi kuona kwa kitambaa. Ni wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akasema, baba, nilikwenda kwa ajili ya kupatia. Uko wapi? Njoo mtumishi wangu, ulienda shuleni alafu ukashangaa Mungu akakutendea Mungu. Kuna hiyo, kuna mwingine pia. Yuko, kuna mwingine tena. Njoo tunayo. Amekwenda shuleni. Kufika shuleni anapewa kanuni nyingi. Akasema Mungu wangu sijui kama nitasoma. Akashika kitambaa akatamka. Kutamka. Hey. Jamani, mwache tu Mungu aitwe Mungu. Sasa hiyo trailer spray ya wiki iliyoisha.